Rasmi sasa taifa la Marekani lina rais wa 47 ambaye ni Donald Trump aliyerejea baada ya kuhudumu kati ya kipindi cha mwaka 2017 na katika wakati huo alikuwa rais wa 45, lakini kwa sasa akiwa na makamu wake JD Vance tayari katika siku yake ya kwanza ameshafanya maamuzi, na hii ni dhahiri ambapo aliweka katika hotuba yake ya kwanza aliyozungumza mara baada tu ya kuapishwa katika hafla iliyofanyika jana Januari 20. Tutafahamu kwa kina kuhusiana na hilo, lakini namna pia ambavyo baadhi ya maamuzi ambayo Trump anaamua kuyafanya wakati huu yataathiri katika baadhi ya mataifa na hata pia katika uongozi wake, mambo ya kutarajiwa. Hapa studioni tunaye Dennis Konga, mchambuzi wa masuala ya diplomasia. Karibu sana Konga.
Nashukuru kwa Bwana.
Tofauti na kawaida na miaka ya nyuma pia hafla hii imefanyika katika ukumbi wa ndani wakati imezoeleka kufanyika nje, lakini sababu imetajwa kuwa ni kwa sababu ya baridi. Tumeshuhudia pia watu mbalimbali mashuhuri wakiwemo baadhi ya marais waliopita waliohudhuria katika hafla hiyo. Kwanza, ni upi mtazamo wako katika shughuli ya mahafla ya uapisho wa Trump kwa ujumla?
Kwanza imeondoka kwenye ule utamaduni wa kawaida, kwa sababu mara nyingi huwa inafanyika nje ikihusisha watu wa kada za chini. Sisi tungesema ni maskini, ni wale wafanyakazi ambao wanatamani kuona na kusikia hii jambo kwa uwazi kabisa, kupata msimamo ule ambao kama rais wa nchi anakuwa anautoa mwanzoni kwamba nini kipo. Na unaweza kugundua kwamba jana Rais Trump alikuwa kama amesema amefanya ile SONA, ile State of the Nation address, akionyesha kwa mwelekeo wa nchi utakwendaje na vitu vingine kama hivyo, na amezungumza masuala makubwa sana. Kwa hiyo unagundua kwamba kwa kufanyika ndani kwenye Rotunda Hall inakuwa tofauti na ile ya kawaida, kwa maana ya kwamba watu sasa inabidi wafuatilie kupitia kwenye runinga na vitu vingine kama hivyo, kitu ambacho kimetoka kwenye ule utamaduni wa kawaida ambao ulikuwa unakuwa kwenye uwazi na watu wengi, maelfu ya watu wakiweza kushiriki na kuweza kumsikia akiapishwa, lakini pia akisema kwamba nini atakifanya kama rais wa nchi ya Marekani.
Tugusie kwa uchache miongoni mwa mambo ambayo ameyaweka kama kipaumbele katika hotuba yake hii ya kwanza.
Yako mengi, lakini kikubwa ilikuwa ni swala la usalama, na usalama huu sio kwa nchi ya Marekani tu, ni usalama wa dunia. Akijiangalia yeye kama mtu wa mpenda amani ambaye anakuja kuleta amani, akisema kwamba atafanya mataifa yote ambayo yanagombana duniani. Akigusia unaweza kuona kabisa ni issue ya Urusi na Ukraine, lakini pia akigusa kule upande wa Gaza, unaweza kuona kama kuna coincidence, yani kama kuna kugongana kwa mambo hivi, kwa sababu juzi tu kumetokea kusitisha mapigano na jana Hamas wakawaachilia watu watatu, Israel wakafanya kitu tofauti, wakaachilia wafungwa 90. Alafu na yeye Trump anakuja anazungumza hivi. Sasa mtu mwingine anaweza kusema labda walizungumza kabla, na alizungumza na hawa viongozi kwamba sasa nataka tuone haya mambo ikisha, na utagundua nafasi ya Marekani ipo hapo kwenye swala la amani. Ukiacha hilo, alizungumzia swala la uhamiaji na wahamiaji haramu, na akigusa kabisa ile upande wa kusini, kwa maana ule mpaka wake na nchi ya Mexico, akionyesha kwamba bana, tutajaribu kufanya zaidi ya vile ambavyo vimefanyika, kwa sababu mambo ambayo alikuwa anafanya utawala uliopita hayako vile. Anakumbushia namna alivyofanya yeye mwenyewe kuzuia wahamiaji kuja huku na kuzuia kabisa wahamiaji. Lakini hii ina athari pia kwenye uchumi wa Marekani, kwa sababu matajiri wakubwa wanatumia hawa vibarua, unaona, wanatumia hawa watu ambao wanaingia katika njia ambazo wengine si kwamba ni wamepita kwenye makundi ya haramu, lakini hawana makaratasi, hawana vibali vinavyoruhusu kuweza kuishi ndani ya Marekani. Ukiacha hiyo, amegusia pia swala la kuna vitu amevifanya ambavyo sasa sisi wengine ambao ni kidogo tunaweza tukajihusisha na watu wa anthropolojia, hakikuwa kizuri kubadilisha ule ukweli wa mambo. Kwa mfano katika nchi ya Alaska, eneo jimbo la Alaska, kuna mlima mmoja unaitwa mlima McKinley. Wao Marekani waliita mlima McKinley mwaka 1917. Lakini mwaka 2015 Obama alikubaliana na uasili wa lile eneo, akalirudisha jina lake inaitwa Denali. Yeye jana amezungumza kwamba tutarudisha vile, maana anarudisha enzi, akirejea ile ya kusema making America great again, kwamba turudishe ule udhibiti wa Marekani kwenye mambo mengi yakiwemo ya ndani.
Amegusa eneo la Panama, amegusa hata kwenye Gulf of Mexico, akisema kwamba haitakuwa, itakuwa yes, itakuwa ni Gulf of America.
Na akasema nataka kubadilisha jina.
Unaona? Lakini nini ni kwamba this is America. Yani hii sasa ndo Marekani ambayo watu wanakuwa proud. Na akisema kabisa kwamba nataka tuwarudishie furaha, wawe proud na nchi yao, tuwarudishie uhuru, tuwarudishie uhakika wa maisha. Unaona?
Hilo linawezekanaje? Jana tulizungumza na Abdushakur Aboud akasema ni kama kuna mgawanyiko hivi kwa Marekani mpaka hivi sasa, wakati huo ilikuwa bado saa kadhaa kuelekea kuapishwa kwa Donald Trump.
Yani kweli kuna mgawanyiko mkubwa kwa sababu kwanza okay, unaweza kuzungumza hivi Trump, ngoja nigusie hapa, aliweka kijembe kimoja kwamba yeye alipona kuuawa kwa sababu, na anasema sababu hiyo ndio hii inamfanya airudishe Marekani. Sasa unagusa mambo mengi sana. Kuna masuala ya sayansi kwa mfano, wao wako tofauti kama na masuala haya ya kwa mfano transgender, kutokana na imani ya Ukristo kidogo pale Amerika. Ndio inasema Mungu, unajua Mungu tunaweza tukaamua kumweka sehemu fulani akafanya. Lakini Wamarekani wamebadilika, wamegawanyika sana. Wamegawanyika katika mtindo, unaweza kuangalia kiuchumi, unaweza kuangalia hata kiimani. Kiuchumi kwa maana kuna matajiri wakubwa na kuna maskini, alafu kuna watu wa katikati. Wa katikati ili ambao unasema ni middle class wanazidi kupungua kwa kasi kubwa, kuelekea chini au kwenda juu. Yaani kuna wachache wanaenda juu, lakini wengi wanazidi kushuka chini kiuchumi. Kwa hawawezi kuzungumza habari ya kuwa na uhuru pasipokuwa na kipato. Huu ni kweli hata nchi za kwetu. Huwezi ukawa unasema uhuru kama hauna kipato. Uchumi na uhuru vinaenda pamoja. Lakini hivyo vyote haviwezi kuwa sawa kama watu wenu hawana ustaarabu. Na nisema ukweli, maendeleo hayawezi kuvuka ustaarabu wa watu wowote. Watu wakishakuwa ustaarabu wataweza kusema hiki hapana, hiki kinatakiwa hivi. Kwa sababu ya nini? Ya ustaarabu. Na ustaarabu na uchumi vinakwenda pamoja. Kwa hiyo tunaona
Uhalisia wa utekelezaji wa baadhi ya ahadi zake ikiwepo kurudisha wazamiaji, kwa maana hao wahamiaji haramu na mchango na nafasi ya hao wahamiaji haramu kwenye uchumi wa Marekani, linaweza kutekelezeka hili, Dennis?
Inatekelezeka kwa kiasi kidogo sana. Ni wale ambao sasa utakutwa na mamlaka, kwa sababu unajua lazima uzungumze habari ya vyombo sasa vya ulinzi wa nchi viweze kushiriki kwa namna moja kuweza kuapprehend, kuweza kuwakamata hawa, kuweza kuwatambua wepi ni wepi. Ni rasilimali nyingi zitatakiwa hapo. Kwa hiyo unagundua kwa ndio maana nasema kuna nguvu kubwa sana inatumika kwanza ya kuwabakisha hawa, kwa sababu ni sehemu ya uchumi wa nchi. Lakini pia unaweza kuzungumza habari ya rushwa. Kwa sababu unatengeneza, unajua tukizungumza rushwa watu wengi wanaangalia Afrika, lakini duniani kote rushwa ipo, upendeleo upo. Kwa hiyo kuna watu watafaidika na huu msimamo wa kwake wa kusema tutawarudisha, kwa maana kwamba tutakurudisha nyumbani, lazima watakuwa kwenye payroll. Hiyo ipo tu, unaona. Kwa hiyo tunaweza tukatengeneza tatizo jingine baada ya kutoa suluhisho kwa hilo tatizo. Kwa hiyo mimi ninachokiona ni kwamba kwa sehemu atafanikiwa kuwarudisha wale wachache ambao watakutikana, na atafanikiwa pia kuzuia wasiweze kuingia kwa sehemu, lakini si kwamba atazuia kabisa, kwa sababu ni mfumo wa maisha ambao hata Wamarekani sehemu ya sio wote, baadhi ya Wamarekani wanapenda uendelee kuwepo kwa sababu una faida kwao kutengeneza pesa, kutafuta unafuu wa maisha na vitu vingine. Lakini pia tusahau hawa watu wanaohamia huku wana ndugu huku, yaani wamesha kuwepo, yaani Mexico na Marekani hawa wamesha kuwa, kuna vizazi na vizazi vingine vipo huku na kule, kwa wanakuja kwa ndugu zao, wanafanyaje kuweza kujua? Kwa wameshatengeneza mfumo ambao utaendelea kuwepo.
Sawa sawa.
Kuharibu huo haitakuwa rahisi, na sio swala la miaka 4, ni swala refu refu kuliko kawaida kwa muono.
Kama akifanikiwa kwa kiwango kikubwa, tutegemee Marekani kushuka kiuchumi, akifanikiwa kuondoa hawa wahamiaji haramu.
Kwa sehemu kubwa, yes. Kwa sehemu kubwa anazungumza hiyo akigusa labda madawa ya kulevya ambayo kitu kibaya ni kweli. Lakini si wote wanashiriki kwenye hiyo. Wengine wanakuja pale kwa ajili ya hakika kutoa huduma, kufanya kazi ambazo Wamarekani wa kawaida hawawezi kuzifanya au hawataki kuzifanya. Wakiona ni dhalili, wakiona za chini sana, alafu zitawadhalilisha na vitu vingine kama hivyo. Lakini hawako tayari hata kulipwa ujira mdogo tu ili waweze kufanya hiyo kazi kwa ajili ya kwao, lakini ni uchumi wa Marekani unaojenga. Kwa ni si rahisi sana kusema kwamba ataimaliza piu imeisha, ameingia, ameshasema basi itakuwa hivyo. Itatokea iwe ni gradual, itabadilika taratibu sana, ambapo sasa inaenda sasa kwenye ustaarabu. Na ustaarabu ndio maana nazungumza kwamba tunarudi Mexico. Tupele, yani tatizo hili libakie kule, stay at home. Yani bakie huko huko kwenu, alafu sisi tutajitahidi kuweza kusaidia. Utakuja tena unagusa serikali ya Mexico. Je, itaweza kufanya yale ambayo yatawafanya hawa waweze kubakia? Sababu kuna pull and push factor. Kwa nini watu wataki kutoka kwenye nchi ya kwao?
Wanaondoka kwa sababu moja, mbili, tatu havipo, hiki hakipo, hiki hakipo, na kubwa zaidi ni ajira. Nazungumza vijana, nazungumza watu ambao wanaona, lakini hali ya usalama ndani ya Mexico inakuwaje? Ukiangalia hizi cartels zina nguvu kuliko hata serikali. Sasa inakuwaje? Mtu anaona kwamba afadhali nikakae huku nitakuwa mzima na nitaishi na familia yangu vizuri kuliko nikakaa huku nikionekana ni pro government ni shida, nikionekana ni naunga mkono hizi cartels ni shida. Yaani nianze kuhangaika na hayo.
Kuna miongoni mwa ajenda ambazo Donald Trump pia alizungumza na kuzigusia jana, na ilikuwa ni sera yake tangu wakati wa kampeni, ikiwepo pamoja na kutambua jinsi, lakini pia amezungumza amegusia masuala ya kuondoa rushwa na mambo mbalimbali. Ni kama anaendelea kuigawa Marekani hivi kuwa Marekani ya wa Republican na wa Democratic. Nafikiri wakati huu kama anahitaji zaidi suluhu ya wa Democratic na kuwa pamoja, hizi ajenda haziwezi kuigawa Marekani kwa ukubwa zaidi.
Nilimsikia mimi akizungumza na niseme tu ukweli. Kwanza niliogopa nikijua atataja kabisa majina, lakini alikuwa mjanja akasema tu serikali ya wala rushwa na nini. Sasa serikali ya rushwa, serikali iliyopita ni ya Joe Biden na Kamala Harris, ambao hawa walikuwa ni kutoka kwenye Democrats. Walikuwa ni corrupt na wasiwasi kwa sababu mifumo ni ile, na ambayo unajua yeye anaweza kawaangalia hawa, lakini ni mifumo ile ndio anaenda kufanya nayo kazi. Na hakuna taifa ambalo lina mifumo mizuri kama Marekani. Yaani kiamua kufanya kazi, mifumo kama mifumo inafanya kazi. Hata wewe usipokuwepo kama president itafanya kazi. Kwa hiyo kuwagawa si sana, isipokuwa bado narudi kule kule kwenye ahadi, hasa ni unafuu wa maisha. Na maana nazungumza, anagusa habari ya kwamba tutapunguza inflation, mfumuko wa bei bidhaa na nini, ili watu waweze kupata hiyo. Sasa akizungumza hivi maana anataka kuwafanya watu warudi pamoja. Sasa anawezaje kuweza kutimiza hilo ni swala jingine. Na kikubwa zaidi ni kwamba wao siku zote wa Marekani wana maslahi ya kudumu. Na maslahi kubwa ya kwanza ni usalama wa kwao, lakini uchumi wa watu wa kawaida wa Marekani, ili unaposema kwamba love it or leave it iweze kuwepo. Yani kwa nini watu watake kwenda Marekani ambao ni dhaifu hali kiuchumi? Wanataka kwenda Marekani wakijua kwamba kuna ahadi ya kufanikiwa. Na amezungumza hiyo ahadi ya kufanikiwa, ahadi ya kufanikiwa. Mtu aje Marekani akiwa na ahadi ya kwamba anaweza kwenda kufanikiwa. Kwa kuwagawa, yes, itategemea sasa hizi siku 100 tuseme amefanya nini kwenye sera na kupunguza, kushusha bei ya vitu, watu waweze kupata bidhaa lakini kwa bei ambayo ni afueni kidogo. Naam.
Yapo mengi pia ambayo yamejiri, ikiwemo yale ambayo aliyesema hasa katika uwekezaji katika masuala ya teknolojia, kusafiri kwenda Mars, kufanya kupeleka pia astronauts huko, lakini tumeona pia hata waliohudhuria ni miongoni mwa wawekezaji wakubwa katika masuala ya teknolojia, Elon Musk, mshikaji wake huyu Jeff Bezos, kina Mark Zuckerberg na wengine pia.
Kweli.
Ni kama wanamuunga mkono pia, na yeye anaona teknolojia ina fursa zaidi kwa Marekani.
Ni kweli. Na unajua uwezo ukaacha kuzungumza hilo sababu China yuko hapa karibu tu, na China anafanya vitu vikubwa sana kisirisiri, lakini watu wakifika wanashangaa, wanasema wow. Yani hii kuna wakati fulani waliwahi kutoa mtu mmoja Marekani tena anaonyesha namna China ilivyo kwenye train, kwenye barabara na vitu vingine, alafu akaonyesha Marekani jinsi ilivyo kwenye hayo hayo, akasema ni vitu vili, ni mbingu na ardhi. Kwa tunapozungumza serikali yeye kuweka msimamo huo ni mzuri, kwa maana ya kwamba sasa labda atasaidia kuweka pesa zaidi kwenye tafiti na kuwasaidia hawa ambao tayari wameshafanya. Sababu unapozungumza Jeff Bezos, unapozungumza Elon Musk, hawa tayari wana vyombo vya kwenda huko, wamewekeza kwa kiasi kikubwa na precision ambayo wameiweka iko juu, lakini lazima serikali itengeneze mifumo ambayo itawasaidia sasa hawa waweze kuwepo wengi na waweze kutimiza hilo lengo la kwamba kuna bendera ya Marekani ndani kwenye ardhi ya Mars kwa kiasi kikubwa. Yani tuifanye sasa kwamba ni sio sehemu ya anasa, lakini ni sehemu ambayo tunasema sisi kama Marekani, wao kama Marekani wanaweza kafanya wakaimiliki hiyo sayari ya Mars. Lakini bado ni pesa ya utafiti. Lazima tuwekeze zaidi kwenye utafiti, tuwekeze zaidi kwenye hawa kutengeneza wanasayansi ambao wa kariba hiyo ya kuweza kufanya vitu vya tofauti.
Amegusia pia ndani ya miaka 8 iliyopita na akasema amekuwa amejaribiwa katika mengi zaidi ya hata rais yoyote ambaye amewahi kutokea katika historia ya miaka 250 ya marais huko Marekani.
Unaona ni mambo gani zaidi ambayo amejaribiwa, ama ni hizi kesi ambazo amekuwa akipitia na changamoto za kupoteza pia katika nafasi ya kurejea katika urais?
Kubwa zaidi ilikuwa ni ile assassination attempt, kutaka kuuawa. Hiyo anaisema kwa uzuri sana. Lakini mimi nasema ile ni ameipoliticize, ameipiga kisiasa zaidi. Kwa maana ya kwamba unajua ni Mungu ndo amefanya niwepo, lakini unaweza kuona kuna hizi kesi za rushwa, za upendeleo, za unyanyasaji wa kingono, biashara, unaona yote anasema yamekuwepo.
Kugushi nyaraka za biashara.
Huwa mimi nashangaa, unajua ukishakuwa ni mtu wa umezoea kuwa na ni tajiri, unatamani kubakia hivyo hivyo. Sababu kwa rais wa Marekani hawezi kuwa maskini. Jua kwamba akishamaliza ile miaka yake minne, anapewa vitu, anapewa nyumba, anapewa walinzi, anapewa wasaidizi 12, anaendelea kulipwa. Yaani sio hela hizi za kwetu, analipwa hela nzuri kabisa, unaona. Sasa unajiuliza sana anakujaje huko, lakini unagundua kwamba yeye ni mtu ambaye anapenda kuwepo mbele ya vyombo vya habari, anapenda kuwepo kwenye limelight. Kwa hiyo haya yote anayosema amejaribiwa, amefanya nini, anaipoliticize. Ni kwa sababu yeye anapenda kufuatwa na vyombo. Na mara nyingi labda watu wasingeweza kujua hiyo kitu. Ukiacha hiyo unakuja kwenye ni siasa, wao wanasiasa wana vitu vingi kwa kujaribiwa huku. Anyway, amefanikiwa, amejaribiwa, sasa tuoneshe kwamba sasa wameshindwa, aende mbele aonyeshe Marekani iye MAGA iye iweze kuja sasa kwa kiasi kikubwa.
Namwangalia Trump kama kuwa na kisasi zaidi. Aliahidi baada ya kuapa atamfuta kazi Jack Smith. Lakini unafahamu pia kuna wakati aliwahi kutaja tuhuma ambazo zinamkabili ni kwamba ni chuki za kisiasa. Kuna wakati pia alimnyoshea kidole mwendesha mashtaka wa Manhattan Alvin Bragg kwamba wanatumika. Sasa pengine Trump anarudi madarakani na ni muhula wake wa mwisho, huenda akafanya hivyo. Hakuna shaka yoyote kwenye hilo, Dennis Konga.
Kwanza atakuwa amekosea sana. Ndio maana nazungumza habari ya mfumo. Mfumo ndio ambao unatakiwa umsaidie. Kwa kama kweli amepata taarifa nzuri kutoka kwa FBI, Federal Bureau of Investigation, kuhusiana na hayo, kuthibitisha hayo anayosema, atafanikiwa. Lakini tofauti na hapo, hawezi kwenda mbali zaidi ya yale mamlaka aliyonayo. Kwa maana ya kwamba hawezi kugusa kila maeneo. Kuna maeneo mengine atajikuta mikono tu imefungwa. Atagusa yale ambayo yanahusu kwenye federal government, kuondoa mtu na kuweka mtu, kitu ambacho amekifanya. Lakini hawezi kugusa kila eneo. Anaweza akajitahidi kwenda kushawishi watu waweze kufanya hivyo, lakini hawezi kwenda zaidi ya mamlaka aliyonayo. Kwa kisasi hiki kwa nchi ya Marekani kina, yani atakuwa controlled na mfumo. Yani mfumo utaweza kumuongoza kwamba hili unaweza, hili hauwezi. Na hakuna mtu anaweza kupepesa macho kusema kwamba wewe ni president basi unaweza kufanya kila kitu. Tofauti na nchi nyingi za kwetu za Afrika, huku unaweza kubadilisha vitu vingi sana na watu bado wakapiga makofi hata kama unakosea. Marekani ni tofauti kabisa.
Sasa kuna maoni ambayo binafsi pia nimeona kwenye mitandao ya kijamii watu wakijadili kwamba pengine Marekani watakaopewa kipaumbele zaidi ni matajiri, na watu wakiangalia kwenye uapisho aina ya watu waliohudhuria, kwa sababu walifanyia ndani, hivyo watu hawakuwa wengi kama ambavyo ingepaswa kuwa. Jeff Bezos alikuwepo, lakini rafiki yake Elon Musk ambaye pia ipo kwenye serikali yake alikuwepo. Kuna shaka juu ya hilo pia. Hoja hii inaweza kuwa na uhalisia kwamba itakuwa Marekani ya matajiri zaidi ambao watapewa kipaumbele.
Kwanza atakuwa amekosea. Nafahamu kwamba daima Republicans wamekuwa hivyo wakijaribu sana kutunza hili tabaka matajiri, sababu wao ni wahafidhina kwa sehemu kubwa, na wao wanaamini kabisa, sio tu wao. Ukimwangalia Trump mwenyewe na watu wake, inaonekana anaungwa mkono na wanaume wa kizungu. Sasa unaona, sisema wanaume na wanawake, nimesema wanaume wa kizungu wenye asili ya uzungu, sio hao wengine. Hofu hiyo ipo, lakini inakuja kushindwa kwa sababu Marekani sio kwa ajili ya watu wachache, Marekani kwa ajili ya wengi, na watapoteza sana kama wakienda huko, kwa sababu bado tusiache kufikiri miaka 4 sio mingi, watarudi tena kwenye debe, watarudi tena kwenye kura. Sanduku la kura litabadilisha vitu vingi sana, kama ikiwa wao watakuwa wanatoa, hawatoi unafuu kwa watu wengine, ila wanatoa unafuu kwa matajiri. Kwa maana ya kwamba akikumbatia matajiri kutakuwa kuna shida, bila kuzungumza yale ambayo yanawasibu wale watu wa chini sasa, ambao kwa sehemu kubwa ndio wengi kuliko ni hao wengine ambao ni matajiri. Naam.
Yapo maagizo pia ambayo alisaini siku hiyo pia wakati mara baada tu ya kuapishwa, Ikiwemo masuala ya hasa masuala ya katika masuala ya ulinzi na usalama katika boda, kuhakikisha anaweka national emergency kwenye southern border. Anatoa pia amri kuhusiana na Mexico policy ambayo yeye amesema itarejea, lakini hata ule utaratibu wa kukamata watu na kuwaachia akasema atasitisha mpango huo. Mtu ambaye anakamatwa anatakiwa achukuliwe hatua. Hizi mabadiliko haya madogo ambayo ameyafanya siku yake tu masaa kadhaa tu baada ya kuchukua uongozi yanaashiria kitu gani hasa?
Kwanza. Bado ile ile nilikuwa nazungumza kwamba hofu yake bado imekuwa ni kwa hawa wahamiaji, kwamba hawa ndio wamekuja wakileta shida ndani ya Marekani, kwa maana ya kwamba ndo anagusa hilo swala la dawa za kulevya, anagusa ukuaji wa magenge yale ya kihalifu, kwa maana ya kwamba wanatengeneza mfumo wa kupitisha silaha, kupitisha hizo dawa na namna ya usambazaji na vitu vingine kama hivyo. Kwa wanakuwa kama ni emissary, wametumwa kutoka kule kuja huku kwa ajili ya kazi maalum. Umeshaona? Kwa nasema sasa ili tuweze kufanya hiyo, lazima tutengeneze utaratibu wa kwanza hawa wasije huku. Kwa maana ya kwamba tunakata ule muunganiko wa kule na huku. Kunakuwa tunaendelea kuwatafuta huku, lakini haturuhusu wale wa kule waje huku. Unaona? Tunafanyaje? Lazima tuhakikishe kule kwa ndio hiyo policy ya Mexico policy inakuja, tuwafanye hao watamani kubakia kwao. Lakini nimegusa hapa, huwezi ukabaki eneo ambalo huna uhakika, huna tumaini la kesho. Unazungumza habari ya serikali inakuwa ni dhaifu, haiwezi kupambana na magenge. Magenge unajua ya madawa za kulevya kule Mexico yana nguvu, yana silaha kali kulikoni hata serikali yenyewe. Kwa hawa serikali inashindwa kutoa tumaini au hakikisho la uhai wa kesho. Watu hawashiriki kwenye shughuli zao za kawaida, vinginevyo waunge mkono makundi haya ya kihalifu. Sasa unaishije kwenye nchi? Kwa mtu anaona namna pekee ni kuja kuingia Marekani, lakini sio rahisi pia kuingia Marekani. Wanapata yani, unajua ukionana na wale watu wewe mwenyewe unasema hawa, huyu anastahili kuendelea kuwepo hapa kwa namna ambavyo ameweza kufika hadi, yani kama ameweza kufika hapa, ukifika kule eneo hilo wenyewe huwezi kutamani, unaona. Kwa hiyo ni sera ambayo lazima iweze kuitimiza.
Swala lingine amegusia pia kodi ambazo wanatozwa watu wa Marekani, kunufaisha zaidi wa Marekani kuliko kunufaisha mataifa mengine, hasa tunazungumzia misaada ambayo Marekani inakuwa inatoa katika mataifa mbalimbali ni kutokana na kodi na tozo ambazo Wamarekani wenyewe wanatozwa, na huku akasema ni miongoni mwa mabadilisho ama maboresho pia ambayo atafanya huko. Yanaweza yakaathiri vipi mataifa ambayo yamekuwa yakitegemea zaidi msaada kutoka huko?
Athari ipo, lakini ninachofurahi ni kitu kimoja. Wamarekani hawawezi kuishi bila kusaidia nchi nyingine. Kiukweli watakosea sana, na ndio hapo tunazungumza kwamba wao siku zote wana maslahi ya kudumu, hawana marafiki wa kudumu. Kwa watapunguza maeneo fulani fulani, lakini hawataacha, kwa sababu wakiacha ni maana watapunguza pia uungwaji mkono, na hapo watakuwa na ruhusu huyu mshindani wao karibu ambaye ni Uchina aweze kuingia kwa uzuri. Na wenyewe wanafahamu hicho kitu. Ukiangalia uwekezaji ambao uko Afrika, sehemu kubwa wa China wameshikilia maeneo mengi kwenye miundombinu, unazungumza barabara, unazungumza reli, wao wameingia. Lakini Marekani wakaona wakashtuka baadaye kwamba inakuwaje? Na ndio maana wameingia kwenye ukanda huu wa Lobito. Lobito wameingia sio kwa sababu eti au niseme hivi, wameingia Lobito na Trump anaingia, hawezi kubadilisha chochote kule, kwa sababu ile ni kwa ajili ya usalama pia wa Marekani. Unapozungumza uwekezaji wa nchi ya Rwanda, I mean Angola, Zambia kidogo na DRC, unazungumzia uchumi ambao sasa kina Elon Musk na Jeff Bezos wanahitaji battery. Sababu nataka tuhame kwenye mafuta tuje kwenye umeme na magari ya umeme, vitu vingi vya umeme lazima tutumie battery. Sasa cotton, unazungumzia nickel inapatikana kwenye nchi ya Congo, Zambia, lakini pia Angola inayo kitu. Unafanyaje? Lazima uwekeze kwenye miundombinu. Kwa unakuta ni kweli anataka Wamarekani wafaidike na kodi za kwao, lakini bado hataacha kuweza kusaidia kwenye baadhi ya vitu, kwa sababu bado ni kwa ajili ya Marekani, kwa ajili ya uchumi wa Marekani. Hawezi kuacha moja kwa moja, hawezi kuacha pia kusaidia afya kwenye maeneo mengi ya dunia. Kwa sababu gani? Inamsaidia pia kuweza kujua data nyingi sana. Hivi unajua Marekani wanajua sisi tuko wangapi kirahisi kuliko ni sisi wenyewe kujua tuko wangapi. Kwa sababu gani? Wao wanajua watoto gani wamezaliwa. Wao ndio wana fund. Niliogopa sana hata kadi ya kliniki Kwamba eti hii ni kwa msaada wa hapana, haikai vizuri. Lakini wao wanafahamu, wanataka kujua hizo data, wanataka kujua chanjo, kwa hiyo wanaweza ka project kwamba mwaka 2050 Tanzania watakuwa wangapi. Kwa nini? Hiyo ni nzuri kwao kuweza kujiandaa na vitu vingine kama hivi. Kwa bado hataacha, atapunguza tu, lakini hataacha. Kwa sababu vinginevyo kwa usalama wa Marekani itakuwa ni shida.
Kuna muda uligusia masuala ya silaha hapa, Konga. Ukiangalia moja udhibiti wa silaha Marekani, sijaona kama likiwa mjadala mkubwa sana likizungumzwa na rais aliyomaliza muda wake na rais wa sasa. Lakini pia hoja ya masuala ya ubaguzi huwa inachukua nafasi kubwa sana pale Marekani, swala la ubaguzi, lakini sijaona likizungumzwa. Ni kwa sababu umezungumza hapa kwamba anaungwa mkono na wengi walio wazungu.
Huo ni ukweli, kwa sababu hata wale watu ambao wanataka uhuru wa kutumia silaha ni wazungu wengi. Na wao unajua nchi ya Marekani ya tofauti sana. Unaweza kununua silaha wakati wote, mahali popote, na ukaa nayo na ukaitumia tu vizuri tu. Wanaweza kuweka vikwazo hapa na pale, lakini bado sio atasema afya yako ya akili na vitu vingine, lakini bado watu wengi wanamiliki silaha na ni sehemu moja wapo ya vitu. Yani kama wengine wanamiliki magari, basi wengine wanamiliki silaha. Mimi na silaha hii mpya imetoka, anataka iwepo tu, ana chumba maalum ameweka hizo silaha zake, na wana nguvu sana hawa, na ndio hao wamekuwa wakisaidia kwa sehemu kubwa serikali ya, I mean, tuseme chama cha Republican wakikiunga mkono, lakini hata wa Democrats wamekuwa wakiunga mkono na hawa pale inapoonekana wana nguvu. Kwa nini tusibadilishe hiki kitu? Lakini kina athari kubwa kwa nchi ya kwao. Ila usisahau pia kwamba hawa Marekani pia wanauza silaha sana duniani huko kwenye maeneo mengine. Kwa ni kiwanda ambacho kinasaidia sana kwenye uchumi wa nchi ya kwao. Sasa kubadilisha na kusema kwamba hatutapunguza itakuwa ni tutapiga kisiasa, tutasema tutadhibiti hapa na pale, lakini hakuna ukweli. Ukija kwenye suala la ubaguzi haliwezi kuisha ndani ya Marekani, haliwezi kuisha kwa sababu ndivyo nchi ilivyojengwa ile. Kwa mfano mdogo tu, leo unaposema kwamba tunakataa majina ya asili, tunasema Daniel, tunarudisha ule mlima Denali, tunarudisha ule Denali. Obama mwaka 2015 yeye anasema tunarudisha jina lile, maana yake huu ni ubaguzi pia, kwa maana ya kwamba huamini kwenye uhalisi wa Alaskan people, ila unaamini kwenye uhalisi wa Marekani. Lakini Marekani ni nani? Marekani wazungu? Hapana. Marekani inajengwa na mataifa mbalimbali duniani, kwa lazima tuweze kuheshimu.
Sasa kwa sekunde kadhaa, Afrika itarajie nini kwa Donald Trump?
Kikubwa ni kujiandaa tu kisaikolojia. Nimezungumza hapa kwa habari ya kushushwa budget, yani usaidizi kwenye hiyo. Kama anazungumza habari ya Making America Great Again, basi usaidizi utashuka sana Afrika. Na hii haimaanishi kwamba Afrika tutakufa, hapana. Nafasi nzuri, ni fursa nzuri ya sisi kujua tunawezaje kwenda, hasa kupanua wigo wa kodi. Watu wachache sana walipa kodi Afrika. Watu wengi wengi hawalipi kodi na wanahisi ni kawaida. Si sawa. Lazima tulipe kodi na tuweze kufuatilia kodi zetu zimefanya nini, na tutafanikiwa sana. Hatuhitaji wa Marekani. Tukiamua tunaweza tusihitaji wa Marekani, lakini lazima tufunge mkanda, lazima tukubaliane kabisa kupunguza matumizi, kupunguza mishahara, kupunguza kila kitu, lakini pia na kuhakikisha hali bora za watu.
Lazima tufunge mkanda. Dennis, tunakushukuru sana. Watu wamepata nondo kubwa sana kuhusiana na Donald Trump.
Nashukuru pia.
Si ndio? Sawa sawa. Tunakamilisha namna hiyo. Mmiliki na mfanyabiashara wa majengo Republican, rais wa 45 tayari ana siku moja madarakani akiwa rais wa 47 wa Marekani Donald Trump. Tunakamilisha namna hiyo.